Lakini Baraba, a very bad person Baraba, eh? Baraba ameiba, amenyonga, ameua, amefanya mambo mabaya, ametenda mambo maovu sana kabisa. Lakini Biblia inasema Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa akisulubiwa katika siku kama ya hii iliyopita, tulipozungumza kipindi cha Pasaka, katika kipindi hicho wakawa wanatafuta namna ya kumwachia kwa sababu Herode alikuwa amemwangalia Yesu, Pilato pia amemwangalia Yesu, hajaona kosa. Na lakini wakaamua kwamba kwa vyovyote ni lazima watamhukumu. Na Biblia inasema Yesu mwenyewe alipoiangalia Yerusalemu akaililia, akasema, laiti Yerusalemu ungejua jambo litakalokupata. Kwa sababu aliiona Yerusalemu imemchukia mwana wa Adamu bila sababu. Na Yesu kuna kipindi mwenyewe akasema, mmenichukia sana bila sababu. Na labda wewe katika maisha yako unapitia njia ya namna hiyo. Labda pengine wewe ndiye unayetoa pesa nyumbani. Labda pengine wewe ndiye ambaye umesomesha wadogo zako. Labda pengine wewe ndiye ambaye umetoa mtaji kwa ajili ya ndugu zako, lakini bado wanakuchukia. Pamoja na matendo mazuri ambayo unafanya, pamoja na wema ambao unaotendea watu, watu bado wanakuchukia. Na hata umeadapt ule msemo watenda wema uende zako, kwa sababu kila utendalo unakosea. Unajua wimbo wa mtu mmoja wa dunia anaitwa Mwinjuma Muumini, kila ntendalo mie bahati yangu mbaya, eh? Yaani nimefanya vizuri, najitoa nafanya, lakini naonekana nafanya vibaya. Biblia inasema walipowasimamisha Baraba hapa, wakaja wakamsimamisha Yesu Kristo hapa, wakasema kati ya hawa wawili tumwachie nani? Na ile ni tekniki ambayo alikuwa ameitumia Pilato. Ameitumia technically kwamba alijua kwa jinsi watu wanavyomchukia, wanavyomsagia meno Baraba, kila mtu hapa atasema aachiwe Baraba. Biblia inasema alipowaweka mbele akawauliza, kati ya Baraba na Yesu nimwachilie nani? Watu wote wakapiga kelele wakasema, muachilie Baraba. Yule yule aliyekuwa mbaya, yule yule aliyekuwa mwovu amekuwa chaguo lao. Labda pengine wewe umetenda mema, Yesu Kristo mwenyewe kuamini kwamba ndio hao watu zaidi ya 5,000 niliowapa chakula, ndio hao ambao kati ya ndugu zao niliwaponya walipokuwa viwete, ndio hao watu ambao labda mzazi yule mmoja alikuwa mgongo hauwezi akamuinua, labda kuna mwingine ambaye ana ndugu zake pale ambaye alikuwa kwenye wale wanne aliyokwenda kuvunja nyumba akaingia kwa chini akamuona. Yesu mwenyewe hakuamini jinsi ambavyo watu walikuwa wanamchagua mtu mbaya. Na labda pengine wewe kazini unajitoa, unafanya kazi vizuri, unajitoa sana, lakini bado yule muovu ndiye ambaye anapandishwa cheo. Ninataka nikutie moyo mtu wa Mungu ya kwamba Bwana anakuangalia na Bwana amejua shida yako na Bwana anajua lipo unalipitia. Chukua kwa Yesu ambaye alikubali hiyo hali kwa sababu alijua ya kwamba hiyo hali haitodumu milele na ya kwamba yeye atakwenda kuachiliwa. Pamoja na kwamba dunia ilimkataa, pamoja na kwamba watu walimkataa, lakini Bwana alimkubali na Bwana alimwandalia watu. Na nataka nikutie moyo ya kwamba katika watu ambao hawawezi kuisha katika maisha yako ni marafiki. Haijalishi marafiki wa sasa ambao umewatendea mema kiasi gani wanakuchukia. Haijalishi kwamba wanakuchukia kwa kiasi gani, watu wa familia yako, watu wa kabila lako, watu ambao wameshakulia pesa mpaka leo zimeisha wanakuchukia kiasi gani. Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu bado anakupenda. Nataka nikuhakikishia kwamba Yesu bado amekupenda na Yesu atakwenda kukuinua kati ya mataifa. Leo katika Jumatatu ya Pasaka tunazungumzia Yesu akiwa ameinuliwa kati ya mataifa. Yesu Kristo watu wakiwa wanamwangalia wakishangaa kwa sababu mng'aro umezidi ule wa kwanza, utukufu umezidi wa kwanza, na wale waliokuwa wakimsema kwamba asulubiwe wakamwachia Baraba wanashangazwa na jinsi ambavyo Yesu amefufuka. Ninakuombea mtu wa Mungu ya kwamba Bwana ainuke pamoja na wewe, ainuke pamoja na watoto wako, ainuke pamoja na huduma yako, ainuke pamoja na familia yako, ainuke pamoja na kila jambo ambalo unalifanya ili aweze kwenda kukusimamisha. Kwa hivyo kama umekuwa ukikataliwa, umekuwa una roho ya kukataliwa, unapata mume unamfanyia vizuri lakini bado anakuchukia, una watoto wako ambao unawatendea vizuri bado wanakuchukia, ndugu zako na watu wa familia yako bado wanakuchukia na wanasema wewe ni mbaya na wanamchagua yule mwovu, ninakutia moyo, Mungu ana mpango na wewe na Mungu anataka kukupeleka katika sehemu nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Labda unaniangalia kutoka sehemu yoyote na bado hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukaisema sala hii pamoja na mimi. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, ninaomba unisamee dhambi zangu, unisafishe ili niwe kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, katika jina la Yesu, amen. Tayari umeshampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ninakukaribisha katika ufalme wa Mungu, kwa sababu tayari jina lako limeshaandikwa katika ufalme wa Mungu na katika kile kitabu cha uzima. Ninakuombea Mungu aendelee kukutia nguvu na aendelee kukusimamia. Kama kuna kanisa lolote ambalo lipo karibu na wewe, unaweza pia ukaenda kuliangalia na ukaweza kupiga hatua Kwenda mbele zaidi. Mungu akubariki sana. Lakini pengine labda unajisikia unaumwa sehemu yoyote, ama pengine unahitaji lako ambao unahitaji kulipeleka mbele za Mungu. Nataka niende pamoja na wewe kwa sababu Mungu wetu anashughulika na haja zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja mbele yako juu ya mama huyu ambaye anaumwa mgongo, juu ya mama huyu ambaye anaumwa miguu, juu ya mama huyu ambaye anaumwa kiuno, juu ya mama huyu ambaye anaumwa moyo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maumivu yote yakaondoke. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akawe mzima tena. Yule wa miguu akapate kusimama, yule anayekata tamaa akapate kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu anayetafuta kazi akapate kuipata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ambaye anafeli katika masomo akapate kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ambaye amekaa muda mrefu anataka cheo akapate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ambaye anatamani kwenda nje ya nchi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti akapate kibali. Bwana, ninaomba ukapate kumsaidia, kumpa kukubalika kati ya mataifa, kati ya mbele zako mfalme, ukapate kumpaka mafuta yako popote atakapokwenda, akaweze kupata kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bado una nafasi nzuri sana ya kuendelea kutufuatilia, endelea kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii kama inavyoonekana hapo chini. Tupo Twitter, tupo Instagram, tupo Facebook na sehemu nyingine mbalimbali. Asante sana. Mpaka next time, endelea kutufuatilia katika video zetu mbili tatu, tuendelea kukurushia vitu vingi sana. I love you so much. MC Pilipili washa washa. Oh my God. Oh my God.